Mwenye ameleta hii shida yote ya Kalonzo kujipata Bomas ni nani? Raila Amolo, si ni Odinga? Aliwaambia nini akianza hii maandamano? Aliwaambia eti unga itashuka, akawaambia nini? Kanani mtae? Muko Kanani, si muko Jakaranda? Mimi niliwaambia mapema, niliwaambia mapema, Raila Amolo Odinga ndio kiongozi wa Azimio. Mtu asilaumu Kalonzo, mtu asijaribu kulaumu Kalonzo. Kalonzo aliona ako kwa baridi na baba akamuongoza kwa maandamano. Kalonzo amejipata Bomas. Kalonzo sasa akikula hii pesa kuna shida. Hii pesa ni ya mama yenyu. Nawauliza. Mimi wacha niwaambie bwana. Mtu wa kwanza ambaye amekuwa akianguka kura anatupeleka kwa maandamano akisema Kanani tunafika ni huyu Raila. Na hii Kanani mpaka saa hii imefika 42 years hatujaifika. Hata kama ni kwenda Kanani shuali, si utakufia kwa barabara. Eh? Na mpaka saa hii bwana, si walikufa wengine hawakufika Kanani, walizikwa. Niko kwa mada bwana, niko kwa mada. Mimi nitawaambia. Mimi niko kwa mada. Kalonzo Musyoka, mimi ngoja. Kiongozi wa Bomas ni Raila Amolo Odinga. Kalonzo akikoseka kitu anaenda anaambia Raila, bwana tufanye aje hapa, maana yeye ndio kiongozi. Sasa usikuje kuniambia nisitaje kiongozi wenyu na yeye ndiye ameleta hii balaa. Niliwaambia hapa. Niliwaambia ukweli usemwe. Na William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, aliwaambia mapema atawapanga. Na si amewapanga, mmejipata mnakula, amewapea pesa tu kidogo, sasa mmeanza kupiga kelele. Sasa amewapanga. Mnasikianga Raila mahali. Raila alipatana na rais kule Mombasa, akapewa bahasha. Mnamsikianga hata siku hizi kwa media. Anakula na bibi yake pole pole pole. Mimi acha niwaambie, mimi kama spa dakika moja tu, kamoja tu, nimeomba dakika moja. Wacha nimalizie. Wacha nimalizie. Wacha nimalizie kusema hivi. Na najua mnitaki. Lakini rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, kitu ya kwanza nataka kucongratulate rais sababu in the history of this country saa hii tunaenda kuhost AFCON. Na niliwaambia rais ako na mpango. Kama saa hii Kenya inaenda kuhost AFCON, simpigie hata rais makofi kidogo bwana. Maana saa hii vijana wetu watakuwa kazi. Vijana wetu watapata kazi ya kuuza peremende hapa na pale. 2027, na niliwaambia stadium zile za Manchester United, Arsenal zinakuja kutengenezwa. Sasa nyinyi mlikuwa mnataka promise ati ile ati nguruwe elfu ati nguruwe sita. Mnaionanga? Nguruwe sita iko? Sasa wacha niwaambie, Mungu alitupea rais ako na akili. Na si unaona tumepanga Raila. Na saa hizi tuko kwa kiti. Asante.